Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة، كما قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu watukufu, kawaida ya mzazi huwa akampendelea mwanawe jambo lililokuwa bora na kumtakia aishi maisha mazuri, na ndiyo maana hupoteza gharama nyingi za kumsomesha katika maskuli ya bei, alimradi awe ataishi maisha mazuri. Kwa hivyo, pamoja na kumfundisha na kumsomesha na kumpa vitu vizuri kama hivyo, bado anakuwa hajatosheka. Siku anayokuwa anataka kuondoka duniani haridhiki mpaka amwambie maneno yake ya mwisho ambayo yatakuwa ni msaada zaidi katika maisha yake. Mzazi mara nyingi anakuwa katika hali hiyo, maneno yake haya ya mwisho yatakuwa yana uzito mkubwa, ima unaofanana na yale yaliyotangulia au zaidi kuliko hayo. Huu unakuwa ni wasia. Na Uislamu tukimwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo himizo lake kubwa kwamba Muislamu asilale usiku mmoja au miwili isipokuwa na wasia wake anao wa kuhusia mwanawe au jamaa zake au familia yake, mambo yatakuwa wafaa katika maisha yao. Ndiyo maana tunawaona watu wema waliotangulia akiwemo Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwafundisha wanawe, kuwajenga katika misingi mizuri ya kukubali Uislamu, ya kuelekea katika Uislamu, lakini wakati anataka kuondoka duniani alilazimika kuwakusanya watoto wake wote pamoja na wajukuu zake wote ili kuwapa usia au kuwapa neno lake la mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzungumzia habari hii pale aliposema, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, kwa hakika nyinyi mlikuwa ni mashahidi mauti yalipomfikia Nabii Yaqub. Idh qala libanihi, pale aliposema kuwaambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini kabla yangu? Yani baada ya kuondoka mimi, ni yupi nyinyi ambaye atakuwa ndiye Mungu wenu mtakayemwelekeza ibada? Wakajibu, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tutamwabudu Mola wako, tutamwabudu Mungu wako na Mungu wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq, hali ya kuwa ni Mungu mmoja na sisi kwake yeye ni wenye kunyenyekea. Tutaendelea kunyenyekea kwake, kujisalimisha kwake, kama ambavyo ulikuwa ukituambia wakati wa uhai wako. Hii ndiyo hali ya watu wema. Na tunavyoona wasia neno pana, lakini sisi tutalilenga kwa watu wema unaofungamana na Uislamu wetu. Una wasia, mtu akahusia wanawe mambo maovu akaendelea nayo, lakini sio tutakayoyazungumzia. Tunaufunga wasia wetu katika wale watu wema ili sisi tujifunze kutokana na watu hao. Kwa hiyo tamko lake la mwisho ni kuwahusia wanawe kwamba waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu na waishi maisha anayotaka Mwenyezi Mungu na wafe kama anavyokufa yeye, hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea. Ndiyo hivyo hivyo Luqman, naweza kusema hawa ni mitume. Luqman ambaye hakuwa mtume, lakini pia wakati anaondoka duniani anamuhusia kijana wake mpendwa, kama alivyoashiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe kijana wangu, usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumshirikisha Mungu ni dhulma kubwa anayojidhulumu mtu mwenyewe katika maisha yake ya duniani na akhira. Ya bunayya innaha in taku mithqala habba, hii aya katikati imeingia hapa. Ya bunayya in taku mithqala habatin min khardalin fatakum fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ewe mwanangu, hiyo shirki japo iwe ndogo kiasi kikubwa kabisa kama vile mizani wa khardal, punje ya khardal, alafu iingizwe chini ya jiwe katika usiku wenye giza, au iwe mbinguni au iwe ardhini, popote, Mwenyezi Mungu ataileta siku hiyo ya Kiyama. Inna Allaha latifun khabir, kwa sababu kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale yasiyoonekana na ni mjuzi kwa yale yanayoonekana, kwa sababu siri na dhahiri kwake yeye ni sawa sawa, hakuna siri bila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika wasia wake huwa anaoendelea nao mpaka mwisho, maana yake ndiyo maneno yake ya mwisho anayowamuhusia mwanawe aishi maisha haya. Na kila utakayemsoma mtu mwema anapoondoka duniani huacha wasia kama huu. Sasa kwa kuwa wasia ni msingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakifunga kitabu chake kitukufu Qur'ani, hizi juzuu 30 anazifunga kumalizika kwa wahi kwa aya 220, kwa aya 282. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahusia wanadamu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni sana siku mtakayorudishwa kwa Mwenyezi Mungu, na italipwa kila nafsi kwa kile ilichokichuma, na wala wao hawatodhulumiwa. Aya hii ndiyo aya ya mwisho iliyofunga huu msahafu. Na wanasema wanachuoni wa tafsiri, baada ya aya hii mtume hakuishi zaidi ya siku 9. Ina maana Mwenyezi Mungu anafunga wasia wake. Ina maana hayo maneno yote yaliyo katika juzu 30, kisha toa maelekezo, kisha toa maamrisho, kisha toa makatazo. Anafunga kitabu chake kwa wasia. Anawahusia wanadamu, anawaambia katika yote niliyokuambieni, wattaqu yawman, iogopeni sana siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtakayorudishwa nyinyi kwa Mwenyezi Mungu, siku mtakayoondoka duniani mkafa mkazikwa, kisha mkafufuliwa mkasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kusubiri hukumu yenu, imma kwenda peponi au motoni. Siku hii ni siku ya kuiogopa sana, ni siku ambayo inahitaji maandalizi mazito, maandalizi ya kikweli kweli, ili wewe ufike mbele ya Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa wewe umefaulu katika siku hii, siku ambayo si ya kawaida kwa mwanadamu. Mwanadamu anavyojipanga, kuna vitu ndivyo vitu anavyovitegemea. Kama ni kiongozi atategemea uongozi wake, kama ni tajiri atategemea pesa zake, atasema mali yangu inaweza kufanya lolote.
Kama ana watu atasema nategemea watu wangu. Hawa wote hawatakuwa na nafasi siku hiyo ya Kiyama, kwa sababu likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo la kumtosha yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakutakuwa na msaada wa aina yoyote. Usije ukategemea ukubwa wako kadhani utakusaidia siku ile, utatangaza mwenyewe baada ya kuwa unabebwa unapelekwa motoni, useme halaka anni sultania. Utasema nguvu zako unazozitegemea labda nina nguvu za kutosha, siku ile utasema nguvu hizo hazina thamani. Utasema nategemea watu wangu, watu wako ndio wa kwanza wewe kuwakimbia, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yajzi walidun an waladihi, hatofaa mzazi kumfaa mwanawe.